Wenzetu katika mijadala yao na vikao vyao wanafikiria kumchukua binadamu na kumpeleka kwenye sayari nyingine kumtoa duniani. Hapa una wabunge.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Ukiona kwa miaka 63 ya uhuru serikali imeshindwa hata kutenganisha maeneo kati ya wafugaji na wakulima katika dunia ambayo wenzetu wazungu wanafanya utafiti wa maiti kufufuka, serikali ya Tanzania imeshindwa kuweka demarcation ama kuwafanya wakulima wawe salama na kuwafanya wafugaji kuwa salama. Ukienda bunge la Canada ama la Marekani, wanajadili kumpeleka mtu wao kwenye sayari ya Mars. Kama dunia itaingia kwenye ukame ama dunia itapigana vita ya nyuklia, kwa sababu ikitokea vita ya nyuklia leo duniani kati ya mataifa mawili tu, Marekani na Russia, kiumbe chochote duniani kinapotea. Bunge la wenzetu katika mijadala yao na vikao vyao wanafikiria kumchukua binadamu na kumpeleka kwenye sayari nyingine kumtoa duniani. Hapa una wabunge wanakaa bungeni, una serikali inashindwa kupima ardhi na inashindwa kutenganisha mikoa. Waseme mkoa huu utakuwa ni mkoa wa wafugaji, mkoa huu utakuwa ni mkoa wa wakulima, na waweke mipango maalum. Kama ni wakulima wachimbe mabwawa, wawape mbegu za kisasa za majani za kuota ndani ya muda mchache. Sio ya majani yanasubiri mvua na vuli. Kuna majani yamefanyiwa utafiti, ng'ombe wangekula yangeota ndani ya siku 21. Hakuna ng'ombe angekufa na njaa, hakuna mkulima angeua mfugaji, hakuna mfugaji angeua mkulima. Sasa mkiona tuna matatizo, si kwa sababu ni mpango wa Mungu. Hakuna mwenyezi, hakuna muumba aliyeumba binadamu kwa mfano wake alafu hakakusudia huyo binadamu aishi maisha ya mateso. Ukiona tunaishi maisha ya mateso, kuna mahali watawala wameshindwa kufikiria. Hapa mbaazi inaota, kila kitu kinaota Kiteto, mahindi. Wakulima wengi wanakuja kwenu kulima. Nyie mngeweza kulisha Afrika chakula, ila itakiwa kuwa na mpango maalumu tu. Kama eneo hili ni wakulima, tunawapa nini? Mvua zinazonyesha kila mwaka, maji yanapotea, ni kwa sababu tuna watu wasiofikiria. Mafuriko yote ya mwaka huu, sehemu kama hii ya kwenu hii, nimeona tambarare kubwa. Wakaja serikali ingekuwa makini, lima, tengeneza bwawa karibu kilomita 5, mvua zote za masika zinavyokuja tega maji. Masika ikiisha watu wakavuna, kinaanza kilimo kingine cha umwagiliaji kwenye kiangazi. Mngekuwa mnalima mara mbili kwa mwaka. Sijui kama mmeelewa jamani. Haya mambo Israeli ndio wanafanya hivyo. Abu Dhabi ni jangwa, Uarabuni ni jangwa, jangwa. Abu Dhabi wanalima ngano jangwani. Hapo kata Shehana kulikuwa kuna mashamba ya ngano Nafco yalikufa na Nyerere. Ndugu zangu, hii nchi tuna kila kitu cha kubadilisha maisha ya watoto wetu haya. Tuna rasilimali, tuna mbuga za wanyama zote kubwa duniani, Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Tuna Tarangire, tuna Ruaha, tuna Mpanga Kipengere, tuna Katavi. Tuna mbuga za wanyama nyingi kuliko nchi yote duniani. Tunapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Dubai hawana mbuga ya wanyama. Dubai wamenunua twiga huku na tembo huku, wanapokea watalii milioni 20 kwa mwaka. Dubai inapokea watalii milioni 25.
Nchi hii inapokea watalii 600,000. Tena 600,000 hiyo wanamhesabu mpaka Lissu akipita geti ya Ngorongoro akiwa anaenda ukweni Tarime. Nchi hii ikipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, milioni 10 kwa mwaka, mtalii mmoja anahudumiwa na kati ya watu wawili mpaka watu watatu kwa wastani. Maana yake ikipokea watalii milioni 10 kwa mwaka utahitaji ajira milioni 30. Ndugu zangu, nchi hii ikizalisha ajira milioni 20, hutaona kijana anaendesha bodaboda barabarani, hutaona mama ntilie barabarani, watu wote wataingia kwenye ajira rasmi. Ndugu zangu, tumekwenda tumezunguka Manyara yote. Nchi hii kwa mwaka inaagiza mafuta ya chakula ya zaidi ya bilioni 500, 600 kwa mwaka. Hapa kwenu alizeti inaota, Manyara alizeti inaota, Katavi alizeti inaota, Rukwa alizeti inaota, Mwanza alizeti inaota, Geita alizeti inaota, Kilimanjaro alizeti inaota, Arusha alizeti, kila mahali ukipanda alizeti inaota. Kigoma kuna ardhi ya kulima mawese ya kulisha mafuta dunia nzima. Nchi hii imeshindwa kutoa mikopo kwa wakulima, na sio mikopo hii unakopa Januari unalipa Februari. Mkopo ya kilimo na miradi mikubwa, unampa mtu mkopo leo 2024, unamdai mkopo anaanza kulipa 2029, ili hata kama kilimo kikataa mwaka huu atajipanga 25 bila pressure, 26 bila pressure, 27 bila pressure. Ukiwa ni mkulima wa mbao, miti ya mbao, unataka kulima paini Iringa, ukaenda benki ukachukua bilioni 1, unaambiwa ulipe kila baada ya mwezi mmoja. Hicho kilimo kitakufanya ufe na pressure. Lakini ukimpa mkulima bilioni 1, unajua mbao inaanza kuvunwa baada ya miaka 7, 8, 10. Ukamwambia mkopo wako utaanza kuurudisha baada ya miaka 10 kwa riba ndogo ya 4%. Ndugu zangu, bilioni 1 ukiweka kwenye kilimo cha mbao, baada ya miaka 10 utauza mbao ya bilioni 50, utarudisha hela ya benki na utakuwa umeondoa uzao wako katika zana ya umaskini. Kwa kama tunapata shida, tunapata shida kwa sababu hatuna sera nzuri za uchumi. Kama tunapata shida, tunapata shida kwa sababu hatuna sera nzuri ya elimu. Watoto wenu hawa, nimeongea kule Matui, hawa wanakwenda shule kukua, sio kusoma. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, mtoto wangu hajaenda shule ya kata. Na msiniambie wala sio mzalendo. Mimi ni mzalendo lakini sio boya. Na ndio maana hakuna mbunge ama waziri, hata waziri wa elimu anayewaambia hii elimu ni bora, mtoto wake asomi shule ya msingi ya kata, asomi shule ya msingi ya sekondari ya kawaida. Anapeleka watoto wake international school, anawapeleka watoto wake kwenye shule ambazo zinafundisha maarifa ya fedha, kufikiri na ubunifu. Wa kwenu wanakwenda kujifunza kuna mbuga za wanyama ngapi Tanzania. Story ambayo ungempa wewe nyumbani inatosha kuwa somo. Sijui kama Kibaha mnanielewa. Ukiangalia hawa watoto wanachofundishwa shuleni ni mbuga za wanyama, baba na mama anakula, si ndio? Juma na Rosa anafagia uwanja. Story ambazo ukimaliza shule ukija mitaani hazifanyi kazi na maisha. Unatakiwa kulipa kodi, unatakiwa kulipa bili ya umeme, bili ya maji, unatakiwa kuoa. Ukienda upekue madaftari uliosoma shule, uangalie ulifundishwa mbinu gani ya maisha, hakuna kitu. Unakuta mbuga za wanyama Tanzania ya kwanza ni Serengeti, ya pili ni mtoto anachanganyikiwa, anaanza kukata roho kwa asubuhi. Wenzetu elimu inamfanya mtu awe mbunifu. Hii mic inayotumia haikuumbwa na Mungu. Hiyo kamera hapo haikuumbwa na Mungu. Ile speaker pale haikuumbwa na Mungu. Mungu alimuumba binadamu na common sense na akili. Alafu sasa nyie binadamu mnapeana maarifa ya kufanya mambo makubwa, na elimu msingi wake wa kwanza ndio ulikuwa huo, kumfanya mtoto akimaliza shule aweze kuwa chanya katika jamii. Leo una watu wanamaliza shule, Una maprofesa wa kilimo